Hatujamaliza, hatujamaliza. Tunasemaje? Hatujamaliza, hatujamaliza. Sasa Jumapili tunasema hatujamaliza, mlete big bullets. Sawa bwana, hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza. Jumapili saa 10 kamili mchana, jioni tuna balaa naye pale nyumbani kwao, tushamweka mbili, bado shughuli haijaisha. Amekuja tena nyumbani, jukumu letu ni moja tu, kumpelekea pumzi ya moto, tumweke nyingine za kutosha, arudi kwao Malawi hoi. Lakini yote haya hayatawezekana kama mashabiki wa Mabibo Market hamtokuja Benjamin Mkapa siku hiyo. Kibu Dennis peke yake, Okra peke yake, Banda peke yake hatoweza kufanya hayo pasina uwepo wa mashabiki wa Mabibo Market. Na kwa kutambua thamani yenu, kwa kutambua umuhimu wenu na kwa kutambua mchango wenu, ndio maana tumeamua hii leo kuja kuwatembelea na kuwakaribisha rasmi ya kwamba tukutane siku hiyo, tukutane Benjamin Mkapa, tukahanikize, tukashangilie na hatimaye twende hatua inayofuata. Leo sio siku ya kuongea sana, wanasimba wenzangu wa Mabibo Market, nashukuru sana kwa mapokezi yenu, mmetisha pakubwa, tumewashtukiza, lakini mmeonesha ukubwa wenu, mmeonesha thamani yenu, mmeonesha kwamba ninyi ni mashabiki wa timu kubwa na muda wote. Wanasimba wa Argentina na Magomeni kwa ujumla pamoja na Manzese, tumepita hii leo kwa ajili ya kuwasalimia, lakini kubwa kabisa kwa ajili ya kufanya hamasa kuelekea mchezo wetu wa Jumapili, Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets. Tumeianza safari yetu kuanzia Mpira Pesa majira mchana, tumezunguka Manzese yote, Magomeni yote, Makumbusho, na sasa tumekuja kumalizia hapa tawi la Argentina. Tukasema tusipite bure bure, tupite kwa wazee wetu, tuchukue baraka zao na tuwakaribishe Jumapili kunako dimba la Benjamin Mkapa, twende tukamalizie shughuli yetu ambayo tulianza vema kule Malawi. Kwa hiyo wazee wetu, wana Simba wenzetu wa Argentina, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya nguvu moja, hatuachi tawi, hatubagui tawi. Kwetu sisi hakuna tawi bora, tawi kubwa wala tawi kongwe, ili mradi tawi hilo lina washabiki wa Simba. Ni jukumu letu wana Simba kupita kwenye tawi hilo, kuwasalimia, tukajuana na tukaambizana ya kwamba Jumapili asibaki mtu nyumbani. Kwa hiyo wana Argentina, kutoka hapa mpaka Benjamin Mkapa sio mbali, na Jumapili hakuna foleni. Tiketi tunazo, kama hujanunua leo nunua kesho, lakini leo tumewarahisishia kazi, tupo nao watu wa tiketi. Nunua tiketi yako, Jumapili ukiamka ni Benjamin Mkapa. Shughuli hii ya kuimalizia dhidi ya Malawi hatutoiweza peke yetu bila wana Argentina, wana Simba kwa ujumla, hatujaungana pamoja kwenda kuimaliza shughuli hii. Itakuwa ni ajabu sana mwana Simba kutoka Mbeya, kutoka Iringa, kutoka Arusha anafunga safari kutoka huko, alafu mwana Simba kutoka Argentina anaangalia kwenye TV. Kwa hiyo niwaombe wana Simba wenzangu, Jumapili shughuli ni moja tu, na sisi Simba ndiyo ambao tuna jukumu, tumekabidhiwa jukumu la nchi hii kuwafundisha watu namna ya kuhudhuria mechi za kimataifa. Sisi ndo walimu, sisi ndo wakufunzi. Ni lazima tuwafundishe watu ni kwa namna gani hamasa inatengenezwa, lakini kama haitoshi ni kwa namna gani watu wanaingia Kwenye mechi za kimataifa. Tuna jukumu hilo, nchi inatuangalia sisi. Kuna wengine wadogo wadogo, wengine watatu huko wanashiriki mashindano ya kimataifa, ni lazima wapate somo kutoka kwetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni wana Simba, Jumapili Benjamin Mkapa, muda ni mzuri kabisa, saa 10 mchana tukutane pale Lupaso, tumalizie shughuli, twende hatua ya kwanza. Lengo letu ni lile lile, kuitafuta hatua ya makundi na hatimaye robo fainali, na insha Allah malengo yetu ya nusu fainali tuweze kuyatimiliza. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Ziara yetu imeishia rasmi hapa. Tutarejea tena kwenye magari yetu, tunakwenda kuachana mpira pesa. Kesho itakuwa ni shughuli nyingine ya mwisho ya funga kazi, na kesho itakuwa ni mitaa ya Ilala pamoja na Mbagala. Takwenda Mbagala kwenda kuhanikiza, kuwauzia watu tiketi, jezi, na tunalalia Jumapili tunaamkia Mkoleni. Asanteni sana.